Kwa hivyo mimi imani yangu ni kwamba nimeletwa kwa wenzangu. Nimeletwa kwa wenzangu ambao naamini wananifahamu kwa kiasi na mimi nawafahamu kwa kiasi. Langu kubwa la kwanza nimeomba tuje tushirikiane kwenye kufanya kazi. Tushirikiane kwenye kufanya kazi. Hizi ofisi za wakuu wa wilaya na halmashauri na mabaraza miji zote ziko kwenye wizara hii moja. Ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum. Kwa hiyo ofisi yetu ni moja, na mimi ndio maana nikaamua kufanya hapa katibu. Maana tunao utaratibu tushaika, nataka kukutana na taasisi mbalimbali, lakini nikasema nianze kwa hao ambao jukumu letu ni moja. Sote sheria yetu ni moja ambayo inatuongoza kwenye kazi. Na vizuri majukumu yetu ya halmashauri napaswa mimi kuyasimamia pia kabisa kama jukumu langu la kwanza. Maana kama hamfanyi vizuri nyie, basi nitaonekana mimi sifanyi vizuri. Ikiwa halmashauri yote haifanyi vizuri, basi na wilaya itaambiwa haifanyi vizuri. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais mara nyingi siku ya kukutana na sisi kutuambia, mbona nimeachia majukumu machache tu. Mlikuwa na ugatuzi, elimu ilikuwa hapo, afya hapo na mengine hapo. Sasa mna majukumu mawili tu. Moja kubwa la usafi, au sio? Jukumu letu kubwa usafi. Kwa hivyo tunatakiwa tu tuhakikishe kwamba maeneo yetu yanakuwa safi, tunafanya usafi. Lakini la pili, masuala la mapato, au sio? Tunatakiwa tukusanye pato. Sasa nyewe wazoefu mtasema, maana sisi tukisoma mimi nitapata ripoti kupitia kwa mkurugenzi hapa kwenye makaratasi. Lakini ule utendaji halisi inawezekana sote tukawa tunauona. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Rais kanileta tuje tushirikiane kwenye mambo makubwa haya mawili. Tuimarishe usafi wa maeneo yetu, na hii ikiwa ni pamoja na kubuni mbinu tofauti za kuhakikisha tunafanya usafi. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba mapato yanapatikana. Maana tusije tukajidogosha kusema Zanzibar nzima hakuna halmashauri isipokuwa Micheweni, au sio? Tulibakia ni sie tu na kusini.
Na kusini.
Sasa sisi tutoke hapa, kwa nini tusiende kwenye baraza na kwa nini tusiende kwenye manispaa? Na vigezo vya kutupeleka huko tunavyo. Mimi nasema tunavyo vigezo vya kututoa jina halmashauri tukwenda kwenye baraza la mji Micheweni au manispaa ya Micheweni tunavyo, au hatuna? Tunavyo. Kwa hivyo tunahitaji mikakati thabiti.
Utakosa uwanja wa ndege, utakosa uwanja wa ndege lakini
Ndio nasema na hata huo, kwa sababu uwekezaji mahoteli yanakuja huku mengi. Kwani Nungwi kwa nini imepewa uwekezaji mkubwa? Ile income inapokuwa kubwa, ukusanyaji wa mapato, vile vyanzo vya mapato vinakuwa vingi, harakati zinakuwa nyingi, moja kwa moja inaitoa hiyo, naweza kuipeleka kwenye manispaa. Kwa hivyo na sisi vigezo vyote tunavyo kama Micheweni. Kwa hivyo mimi kazi yangu moja tukishirikiana ninyi ni kuhakikisha kwamba tunaiondoa jina la halmashauri tunaipeleka kwenye majina mengine, aidha ni manispaa au baraza la mji, ikiwezekana ndani ya kipindi cha mwaka huu mmoja. Tuko pamoja?
sana.
Kazi yangu moja ni hiyo. Natakiwa tuhakikishe kwamba tunafanya shughuli zetu, tunachangamka kabisa. Nyote ni mashahidi kwamba wilaya ya Micheweni ya leo ni tofauti na miaka miwili mitatu tuliyopita. Kweli si kweli? Wilaya ya Micheweni ya leo, wapo Washumba mjini hapo? Kuna mtu anatoka Shumba mjini? Wapo? Nani? Shumba mjini miaka mitatu iliyopita kulikuwa na nini na nini na nini na nini? Hakuna.
Kuna vitu vingi hamna.
Hamna. Leo vipo na vingine vinakuja.
Vipo.
Maana kesho inshallah mimi nakutana na watu tunataka kujenga chuo cha uvuvi kikubwa tu. Kesho inshallah nakuja kukaa asubuhi na watu na kamati, serikali inataka kujenga chuo kikubwa cha uvuvi. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Dr. Mwinyi oye. Sasa hivyo vitu vyote hivyo vitatupeleka kwa haraka sana kutoka tulipo halmashauri twende mbele kwenye baraza au manispaa. Mimi kazi yangu ni kuchambua. Sasa halmashauri tuna kazi, mkurugenzi. Tuna Wewe ndio unaobeba bendera. Japo kwa sehemu kubwa, maana kwa maneno watu, kuna mtu kaniambia, nikamwambia au wanamfanya kama babu yao sasa huyo. Mwingine anamshika kidevu, mwingine anamshika. Tusimfanye kama babu. Tuifanye wilaya ya Micheweni kama wilaya iliyochangamka. Mkurugenzi, babu sawa, maana ni mlezi. Ni mlezi, lakini mara moja una bakora yako iwe nyuma hivi. Maana babu ukishakuwa mkongwe, bakora ukaa nyuma hivyo alafu ukapinda na kibongo hivi. Akijua babu sawa, lakini na bakora anayo. Tushirikiane ndugu zangu. Mimi nilisema nije leo angalau kwa kuanzia tu, maana itakuwa ni kituo changu kikuu. Sasa ili tufikie huko, sisi ni watumishi wa umma. Sisi watumishi wa serikali, au sio? Tunaongozwa na kanuni ya utumishi. Afisa utumishi yupo hapa?
Tupo
Kanuni ya utumishi namba ngapi?
2014.
214, ambayo ndani yake hiyo kanuni ikifungua hiyo ina miongozo yote, nini unatakiwa ufanye, nini unatakiwa usifanye kama mtendaji, na maadili yake. Na hiyo sasa imefuatanishwa na vitu vingine. Sote tunayo job description, au sio? Kila mmoja ana nafasi yake, ana kazi yake anatakiwa afanye.